Ehe, binti. Ehe, mambo?
Poa.
Nzima? Unzima?
Mzima.
Afadhali. Yaani sitaki nzunguruke mbali. Kwanza kumpendeza. Mungu ajua kuumba, na kwenye kuumba kwake nakwambia kankupatia. Maana nakwambia mtoto weusi weusi ule weusi wa Kipemba hasa. Ehe, sasa sijui kama tabia zitalingana na za Kipemba ama vipi, lakini kunaumbika mzuri. Nikuulize,
Uliza.
Waitwa nani?
Hamisa.
Mashallah. Yaani ukiacha yule Hamisa Mobetto kuna Hamisa mitaani. Ah, Unguja ina mengi. Sasa sikiliza, mie unaoniona hapa mie ukisikia tajiri mmoja kule Pemba mwenye mikarafuu mingi yao mie. Ni ile mishamba shamba yote ililogawanywa gawanywa kule Pemba, mie nilegawanya. Ushanifahamu? Ukisikia Mpemba mwenye mikarafuu mingi duniani mie. Hebu niangalia kwanza, si handsome boy? Usiseme uongo. Wanionaje? Ni handsome. Sasa kwa kusema kweli, mie sikudanganya hasa moyo wangu hapa, kila ukikaa wako ko kile kikohozi cha Harmonize, yani nishavutiwa ni weye, mie nishakupenda 444. Eh, hebu kwanza ukitembea na mie utaenjoy. Nakwambia, hebu niangalie kwanza kijana wa watu nilivyoumbika, eh? Ukija kwenye zile ndevu za Kipemba haswa zimo, ukilala usiku achezea chezea ndevu tu, wataka nini tena wewe kwa Mungu? Kuna kitu unachokikosa? Sasa wewe najua kushanikubalia au vipi?
Umemaliza?
Ah, na meza mate tu kumaliza simalize ati mbele ya mtoto mzuri kama we. Lakini kama nataka nipa majibu kabisa we mpa tu. Najua kama si hapa sikataliwi. Twende zetu, tia simu hiyo twende zetu. Ushanikubalia mioyo. Twende zetu. Kunchoka?
Kama kweli alosema kwamba tembea uiona, kweli nimeyaona. Hivi wewe jinsi ulivyo hivyo na ya mabuga yako unaambia tajiri tajiri, kwa utajiri gani? Au tajiri wa ukanyaga chini? Kazi kuwaua tu viumbe vya Mungu tu, tajiri na mikarafuu na minini. Wewe huyo, hebu kwanza jiangalie, unaweza ukatoka na mimi eh? Hebu mtizame, mtizame, utoke na mie kabisa. Tunaongozana Hamisa na mtu mwenyewe huyo, na tunaongozana wewe. Unajisikia unayoongea, una uwezo wa kunigharamikia mimi? Hebu angalia juu mpaka chini, unaweza kunigharamikia mimi? Alafu niambie ti tajiri, tafuta levo yako, sawa eh?
Nisikiliza kwanza.
Nimekwambia tafuta levo yako.
Nisikilize mimi ninavyokwambia. Haya, ukali huo unaanza wapi? Mimi mtoto wa watu najikaza huko mame umame na machuchumane na waliko hawia ninakuja kufuata mtoto wa mwizi. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwizi wako. Hebu kubali hiyo upate tarazaki. Maana ukiachana mimi hakuna mwingine handsome boy huku duniani. Hebu niangalie hivi nilivyo. Niangalia kwanza. Hii t-shirt niliyovaa tu milioni 9.5.
Sikiliza, mimi kuwa na wewe never over, never give up.
Eh,
Sijui unaelewa?
Sasa kunaona Kiswahili hakitoshi kuni. Ah, subiri kwanza.
Sitaki kwenda kuchafuliwa.
Subiri kwanza, hicho kizungu kumkianza lini? Unaona Kiswahili hakitoshi kunichapa, nataka nichape kwa kizungu. Kwanza kizungu be hunipigishi chenga. Never never, yani hiyo never najua maana yake ni ushenzi. Mimi si mshenzi. Ushanifahamu eh?
Bora hata ulivyotambua.
We, nisikiliza kwenye never hapo kunikosa, kwenye never kunikosa. Never najua maana yake ni mshenzi, mimi si mshenzi. Ushanifahamu eh? Kizungu ninasoma vizuri na mie. Kizungu ninasoma. Mie kama kushanita mshenzi sikubali, mimi si mshenzi. Ushanifahamu wewe? Niambia tu kama kushanikubali naondoke na wewe. Usakiniambia kama never never. Never maana yake ni mshenzi, najua hiyo. Hapo hujipigishi chenga.
Maana yangu ni kwamba wewe huwezi kuwa na mimi, mambo ya kutaka kuniadhirisha mimi na unataka na mimi nianze kukanyaga chini? Mimi nadhurumia viumbe vya Mungu, siwezi kuvikanyaga. Tizama midevu yake kabla brashi la choo, ilo likofia lilolivaa, sijui kavaa gunia au kavaa nguo. Ujione levo zako kuja kunitafuta mie, unataka kwenda kwa nchuchue?
Basi tufanye shakwisha.
We koma, mwanamume huna hili wala lile, afu nakupenda jione, huna hili wala lile.
Eh? Sina sina nini? Watu Unguja shanichoka. Sawa, tuseme hi lile sina basi mpaka hili. Ah, haya si maisha. Sina hilo la lile ndevu yangu. Ah, kumbe ilikuwa.